Mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Bado tupo maeneo ya Dar es Salaam, mvua linanyesha, jua halijawaka, lakini ndugu zetu wameamka na furaha, wameamka na nguvu kubwa sana. Mashabiki wa Da Young Africa, mmoja wapo ni huyu ndugu yangu kabisa. Kaka, inakuwaje?
Safi kaka.
Unyama kabisa. Leo umeamka saa ngapi wewe?
Unyama kubwa. Ah, leo mwanangu sijalala yani, nimekesha yani kabisa.
Umekesha?
Ndio.
Kwa nini umekesha?
Ah, furaha ilokoje ndugu yangu. Si unajua tena walikuwa wanatamba watu yani.
Furaha leo. Walikuwa wanatamba.
Wanatamba toka miaka 10 iliyopita, kila story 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 tumevunja jana.
Hamjavunja bado story kwa sababu wao waliwafunga 6-0, 5-0, nyinyi mmefunga 5-1. Kwa hiyo nasema bado mwiko haujavunjika hapo.
Sawa, lakini simuona mpira tulikuwa tunapiga, wale wapiga mpira ubutubu, sio mpira moja ndio unaona mpira pasi moja baada ya nyingine.
Kila mwenye
Simuona mwanangu mwenyewe. Unamwona mtu mwenyewe, hata kocha wao mwenyewe unamuona anakuambia bwana wewe mtu shika yule mwenye kichwa hivi yule, sio mtu mzuri yule pale.
sio mtu mzuri yule.
Sasa yule mtu pale kwa pale Simba pale watu watatu ndio mtu mmoja yani. Yaani yule mtu mmoja yani. Ukija kwa Aziz Ki watatu, ukaenda kwa Pacome watatu, ukija kwa Max Nzengeli watatu. Sasa utasemaje ndugu yangu? Nimewashika sehemu ile ile nimewashika yani. Na bado yani hapa sio yule amekatiza tu kule mbele yani. Sio mtu wetu. Tunamtaka hali ndio tunamtaka sisi.
Mnamtaka?
Hali ndio tunamtaka sisi.
Lakini Al Ahly ni wakubwa zaidi, nyinyi mnamweza Al Ahly.
Ndio ukubwa alianza kama sisi yani. Hata mchicha ulianza kama mbuyu kama mchicha ulianza yani. Lakini mwisho wa siku na sisi tumeanza. Hata engineer alikwambia kwamba sisi tunakwenda tunaenda kwa group au sio bwana? Tunataka sisi tuende makundi. Tufike makundi tutaendelea sehemu nyingine. Na sisi ndio tumeanza safari ndio hiyo hapo.
Kwa hiyo mnataka mwalipie kisasi ndugu zenu
Tunalipa kisasi yani hapa. Nje ndani tunapiga yani hapa.
nje Al Ahly.
Nje ndani. Amini ninachokuambia nje ndani yani.
Kwa sasa hivi nyinyi mnataka mcheze na wakubwa wenzenu ambao ni Al Ahly.
Sasa umesikia timu katika timu kubwa 10 yani. Si umesikia 10 bora? Tupo sisi yani.
Mmewania tuzo ya klabu bora Afrika.
Na kipa Fuadi japo kaondoka lakini katoka wapi? Da Yanga Afrika.
Wewe unaona kitu gani labda mlichowazidi zaidi siku ya jana mpaka ikapelekea magoli mengi zaidi? Kwa sababu magoli mawili, goli moja, magoli matano ni magoli mengi sana. Kitu gani zaidi kilichokuwa kwenu kimezidi kuliko wenzenu Simba Sport Club?
Ah, tumezidi vitu vingi kwanza. Kwa sisi jambo la kwanza kuna damu changa mwenyewe umeziona ni. Kama ukiangalia kila mmoja unaona wale watu wazee wazee. Mtu anatamani mpira lakini mpira unamkataa. Lakini pale mimi na watu unaona. Ukimweka Zizu pale unamuona kama kawaida. Ukimweka kaja yule mtoto mdogo kabisa tumemtoa pale mtoto mdogo tu. Nani mtoto nani unamuita? Mtoto Walidi mpaka je tunamuita sasa hivi.
Clement au Walid?
Au Walidi mwenyewe umemuona nani? Kakimbiza umeona watu ulimi unawatoka. Umeona kitu anachukua. Sisi tuna watoto wadogo. Wao wanasema watu tunajenga, wao walikuwa wanacheka. Tumeshajipata, wao wanaanza kuhangaika mwenyewe unawaona sasa hivi yani. Ana wazee kibao pale yani. Hawezi kushindana na sisi yani.
Unahisi ni benchi la ufundi la Simba Sport Club au unahisi ni mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja?
Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kipo ni kocha wao sio mbaya sana yani. Ukiangalia historia yao na kocha ni mzuri tu, lakini kwamba wachezaji wenyewe tayari washachoka tayari. Iko hakina ubishi. Ndio maana hata engineer amekwambia tumemwacha sio kama pale Simba mfano, Simba kama Simba ile pale. Unaweza kumwacha yani Kibangala, unaweza kumwacha Juma Shabani, lakini tumeangalia wamefikisha wapi, hawa wanaweza kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Tunaleta watu wengine, tumeleta mtu anaitwa Yao Yao. Unamjua jeshi, si unamjua jeshi? Mtu mmoja mdogo mdogo tu yani.
Yao shughuli yake mpaka uvunguni.
Ukiingia pita ufunguni kuna kwa pita upande wa pili. Si unaona mwenyewe vitu vyake.
Do.
Amepiga mtu wale, kamchukua mtu kamleta kapiga kule, mtu anapiga heda mwanangu kitu atuete kati mwanangu mwenyewe. Au wewe mwenyewe kuona. Vitu vinaonekana, mpira unaonekana, sio mpira unajificha. Mpira unaonekana live sasa hivi.
Lakini jana juzi, siku mbili tatu zilizopita nyuma hapo, ilikuwa Simba Sport Club walitengeneza birihani kwa sababu walisema mechi wameshaimaliza. Vipi? Au kuna vitu mmenyunyizia pale paka?
Hapana, si mpira tu yani, sio yule tu.
Kwa sababu wenzenu wameshaimaliza mechi.
Si, yani sisi ni mpira tunakwambia. Alikuja mwenyewe JKT umemuona, akamcheka sana JKT yao JKT sijui nani, akaja yule mtoto mwingine KMC na vile amcheka.
Tana tano mbovu.
Tukamwambia sisi 5-5, akaja yeye mwenyewe akachukua mkono wa nyani, katulia sasa hivi unamuona nani? Si umeona alivyotulia sasa hivi? Na mvua bado shakwa, mvua inaendelea. Kama chao mvua basi ingeisha yani. Umeona kinachopo? Sisi ndio Yanga Afrika.
Nyinyi
Sisi Yanga Afrika. Na tunakwenda kombe la Afrika, sisi ndio watu wa kwanza na tunakuwaleta yani.
ndo Yanga Afrika. Kwa hiyo nataka kuniambia katika kombe la Champions nyinyi mnaweza mkalileta
Tunaleta hili mbele engineer yani.
kabisa.
Engineer tunamuona. Engineer ni mtu mkubwa katika yani kwanza tunataka mama kwanza mtafutie hata kitengo akae kule juu kwa sababu yule watu kama wale katika nchi ni wachache. Ukweli utabaki kuwa ukweli yani katika nchi hii watu kama wale wachache. Anatekeza vitu unavyoona. Tumepata tabu sana huko nyuma, tumeteseka sana, lakini mwisho wa siku tumempata mtoto mdogo yule pale yule anakimbiza yule pale. Kwanza katika benchi ile pale ya ufundi au kaja katika mambo ya rais yetu hakuna mzee hata mmoja. Hebu wewe nitajua unamjua mzee nani? Ukimwona engineer mdogo, makamu wake mdogo, wajumbe wote watu wadogo wadogo wanakimbiza kama kina Yao Yao.
Yao. Na bado yani tuangalie hapo mwakani vitu vinavyokuja yani.
Kwa hiyo mwakani pia mnataka mlete mabaraza hii.
Baba tunaleta mtu pale namba 9 pale mwanangu mwenyewe yani kila ukigusa mwanangu wafu yani tunaleta pale. Hiyo namba 9 hiyo. Sikwambie kile chochote utakuja kushuhudia mwenyewe ile Yanga Afrika.
Kwa hiyo sasa hivi Young Africa haijapata namba 9 iko vile. Unahisi ikipata namba 9 kuna itapungua ladha au ndio itaongezeka ladha?
Itaongezeka ladha yani. Nakwambia vipi? Ukitaka kuwa mkubwa lazima ushindane na wakubwa na usajili. Usiogope kutia hela. Tia hela tuangalie vitu. Tunatia hela. Nchi timu yetu sasa iendeshwe na Muhindi. Muhindi si unamjua babaishaji tu. Muhindi ni babaishaji siku zote. Sehemu yote unamuona. Yeye anataka apate yeye tu yani. Sio kwamba nini. Sisi hatuna Muhindi pa. Tuna mtu Mwarabu hata ukaenda zako Manchester City kuna Mwarabu. Wewe unapotaka hata Manchester yenyewe inatakiwa na Mwarabu. Mwarabu ndio wenye hela. Na Waarabu unajua akitaka jambo lao linafanyika.
Kwa hiyo Yanga pale kuna Mwarabu pale.
Kuna mtu Mwarabu mwenyewe unamjua GSM. Yuko hapa ngoni kutafutia kwanza GSM. Unaona hii? Babu hebu angalia hapa huyu GSM one. Ana longolongo yani. Huyu anaitwa GSM yani. Ana longolongo yani.
Pisha jamaa sema.